Hii ni Rabbi Sports na mimi ni Adolf Matuta. Hii leo nakwenda kukutana na wadau mbalimbali ambao tunaenda kuzungumza michezo ya CAF Champions League ambayo wiki hii itakuwa inapigwa. Simba Sports Club atakuwa kule Ivory Coast, Dar es Salaam Young Africans atakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kwa namna gani ambavyo hizi timu zinapaswa kufanya ili kuhakikisha zinakwenda kupata alama tatu na kujihakikishia kwenda katika hatua ya robo finali. Nakutana na wadau wawili nguli kabisa wa soka hapa nchini Tanzania. Nakutana na Charles, lakini pia nakutana na Moyo kuhusiana na kile ambacho mimi nimekwenda kukitambulisha hapa kuhusiana na CAF Champions League. Charles, ukitazama Simba Sports Club yuko ugenini dhidi ya ASEC Mimosas, Yanga Afrika yuko Benjamin Mkapa dhidi ya CR Belouizdad. Unadhani mchezo wa Simba, kwa sababu ASEC Mimosas ana alama zake 10, unadhani kutakuwa kuna wepesi kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kupata matokeo zaidi ya ASEC Mimosas?
Wepesi ni mdogo sana, lakini kwamba kiufundi kitu chochote kinawezekana kwenye mpira. Kutokana na nini? Kwamba Simba washajipapanua sana kwenye mashindano ya kimataifa, kwamba washafika robo finali, kwao bado ni kufika nusu finali tu, lakini kwa mechi ya ASEC nahisi kwamba wanaweza kufanya vizuri, lakini kwa udogo sana kutokana na wao wapo ugenini.
Ukitazama Charles, kikosi cha Simba kinakuwa kina makosa ya kujirudia rudia katika eneo la ulinzi. Ukitazama mchezo uliomalizika kwa Simba kupata alama moja dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, Simba alifanya makosa mengi sana. Bila uhodari wa goalkeeper Ayub Raklad, yawezekana Simba alifungwa takriban mabao matatu. Unadhani kuelekea huu mchezo kocha Benchika wapi ambako anapaswa kukiboresha zaidi kikosi chake ili kuhakikisha kikosi hicho kinakwenda kupata alama tatu, lakini pia kinakosa kuruhusu magoli ambayo mara kadhaa imeonekana kuna makosa katika eneo la ulinzi?
Kila mechi na plani yake. Kocha Benchika atafanya plani kuelekea game ya ASEC, naamini tu ataweza kufanya vizuri kwenye sehemu ya backline.
Yes, ni mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas, lakini pia tunakwenda kuungana na Moyo pia na yeye akazungumze mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya CR Belouizdad, mchezo ambao utapigwa katika uwanja Benjamin Mkapa. Niko namna gani ambavyo yeye anautazama huu mchezo? Ikumbukwe Yanga Afrika mchezo wa kwanza alifungwa mabao matatu. Je, Yanga Afrika kuna haja ya kujiuliza au ni kwa namna gani ambapo anapaswa kuingia ili kuhakikisha anapata alama tatu? Moyo, ukitazama Yanga Afrika kwa hivi sasa imekuwa na performance bora sana ndani ya uwanja. Tegemea performance hii inaweza kuhamishiwa katika michezo hii ya klabu bingwa ambao Jumamosi wanakwenda kukutana na CR Belouizdad.
Na yeye inaweza ikahamishiwa. Kwa sababu gani? Msimu ulioisha wa Confederation Cup, maana yake Yanga alicheza mpaka finali. Performance huwa inaanzia nyumbani. Timu inaanza kufanya vizuri ndani ya ligi yake. Alafu baadaye ndo tunahamia kwenye mashindano ya CAF. Ukiwaangalia Yanga kwa sasa hivi sio huyo Belouizdad tu peke yake, maana yake timu nyingi sasa hivi zinamfahamu Yanga baada ya kufika finali. Maana yake sasa Yanga katoka kwenye finali, tukaanza hatua za awali, sasa hivi tupo kwenye group stage. Maana yake kabadilika tu kutoka kwenye shirikisho kwenda kwenye nini? Kwenda kwenye klabu bingwa. Maana yake mpaka sasa hivi hapa tunavyoongea, mimi naweza nikasema Yanga amepiga hatua na amefanya vizuri. Sio kwa Belouizdad peke yake. Maana yake unapocheza mashindano haya ya klabu bingwa, maana yake huwa timu zote kubwa zinakuangalia. Ukiona performance ya Yanga kwenye mashindano ya ligi na kwenye mashindano ya klabu bingwa, mimi naona iko vizuri. Lakini kikubwa, unajua watu wanasema maandalizi. Mwalimu anavyoiandaa timu yake vizuri ndio anaenda kufanyaje? Ana uwezo wa kupata matokeo. Na ukiangalia mashindano ya Afrika, mashindano ya CAF ya Afrika, mara nyingi yani mwenyeji ndio huwa anapewa advantage ya kushinda wapi? Ya kushinda nyumbani. Mimi nikiangalia kikosi cha Yanga kina uwezo wa kupambana na Belouizdad. Maana yake kwa nini nasema hivyo? Niliangalia mechi ya mkondo wa kwanza Dar es Salaam, National Rally na Yanga. Yanga alicheza vizuri, National alicheza vizuri. Maana yake National kaenda kupata suluhu kwa sababu yale mashindano yeye huwa anayacheza. Maana yake ile mechi yeye alicheza kikubwa, lakini Yanga alicheza vizuri. Ukiangalia Belouizdad mara nyingi huwa wanafika kwenye makundi alafu wanapotea. Lakini katika kundi la Yanga ukiangalia timu ambayo inacheza vizuri kwa msimu huu, mimi naweza nikasema Belouizdad. National Rally anacheza tu kwa sababu yeye ni mkongwe kwenye mashindano. Kwa maana hiyo yeye anatumia ukubwa wake. Ukiwaangalia Yanga kwenye kombe hili, ukimwangalia Medeama, maana yake mimi naweza nikaweka kama underdog. Lakini mimi nikimtoa Belouizdad naweza nikamweka Yanga. Kwa nini namweka Yanga? Simweki Yanga kwa sababu labda ana mataji mengi. Simweki Belouizdad labda kwa sababu ana mataji mengi ya CAF. Hapana. Naangalia timu uwanjani inafanyaje, inavyocheza. Leo ukimweka Belouizdad na Yanga, Watu wakiwa ambao sio Afrika ukiwauliza bwana hapo wanacheza nani, na mtu anaanza kwamba bwana hapo anacheza National Al na nani na Yanga. Kwa sababu gani? Yanga sasa hivi ndani ya uwanja wana performance kubwa sana. Hata ukiangalia wachezaji wao, baadhi ya wachezaji ambao wameingizwa, ukimwangalia Maxi, ukimwangalia Pacome, Mono, ukimwangalia Yao Yao, kwa maana hiyo Yanga performance yake kiukweli kabisa kubwa katika kundi lile. Mimi namweka Belouizdad, halafu nakuja namweka Yanga. Yaani kikubwa tu yeye mwalimu asiogope. Unajua kuna walimu wengine mashindano hayo anataka kuzuia kushambulia kidogo, anataka kuzuia kushambulia kidogo. Sasa hivi tunavyocheza sisi na Waarabu, maana yake si Waarabu walitupiga gap sana, lakini sio Waarabu sasa hivi tuko nao sawa tu. Unanielewa vizuri?
Yes.
Waarabu tuko nao sawa kwa sababu gani? Leo Waarabu kwenye kundi la Yanga wako wawili, lakini wale wote wawili wale wana struggle kupata nini? Kupata nafasi ya kwenda robo finali. Kwa maana hiyo Waarabu sisi sasa hivi tunawamudu. Mwarabu yoyote anayetoka huko anapokuja Tanzania, Benjamin Mkapa kuna Simba kuna Yanga. Kwa hiyo naye anakuwa namna gani? Leo ukimweka kwenye kundi Yanga, ukimweka kwenye kundi Simba, kundi lolote lile, wanasema katika hizi nafasi mbili Simba anaweza kuchukua moja na mwingine akachukua. Ukiangalia kundi la Yanga sio gumu sana. Wa kwanza ana pointi 6.
Kabisa.
Wa pili ana pointi 5, wa tatu ana pointi 5. Kinachomfanya Yanga kuwa watatu, maana yake Yanga kafungwa goli 5, karuhusu goli 5. Watu wengine wanakaa wanasema Yanga lazima ashinde 3 au 4. Hapana, Yanga maana yake anavyomfunga Belouizdad hapa yeye anafikisha pointi 8.
Yeah, kabisa.
Magoli maana yake tunaweka pembeni. Wewe unaweza mimi kunzidi magoli, mimi nikakuzidi pointi 1 tu, mimi nikafanyaje? Mimi nikaenda. Kikubwa hapa kama Yanga anapata pointi 3, maana yake sasa anamsimamisha Belouizdad. Belouizdad anabaki na pointi ngapi?
Pointi 5.
Anabaki na pointi 5. Yanga kipindi hicho anakuwa na pointi 4. Kipindi hicho Yanga anakuwa na pointi 8. Alafu National Al tufanye anamfunga Medeama. Umeelewa vizuri? Anakuwa na pointi 9. Mechi ya mwisho Yanga anaenda Misri, alafu Medeama anaenda wapi? Anaenda Algeria. Yanga mimi kwa National Al ile ninavyoiona kwa sasa hivi, Yanga hata kupata sare ana uwezo huo.
Sawa, hiyo ni Dar es Salaam Young Africans. Lakini Charles, kwa haraka haraka katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika eneo la ushambuliaji kumekuwa kuna changamoto kidogo. Ukiona Mzize hapati nafasi, anapata nafasi lakini hapati nafasi nyingi za kufunga. Yaani anakuwa kama bado uchanga wake unamgharimu. Lakini pia Gwede ameingia kwenye kikosi katika dirisha dogo, jana pekee ndo tumeona ameweka mabao mawili kambani. Lakini pia Musonda hapati nafasi. Unadhani Yanga Afrika sasa kuna haja kuona kwa namna gani ambavyo kocha Gamondi anaweza akaweza kumbadilisha mshambuliaji yoyote ambaye kwa upande wake anaamini atakuwa na confidence kuendea huu mchezo dhidi ya CR Belouizdad?
Hadi sasa hivi kwamba Mzize ndo anaweza kaperform kwenye mechi ya kesho kutwa. Kutokana na nini? Mzize ni mtu ambaye yupo kwenye timu muda mrefu. Lakini Gude ni mtu ambaye amekuja juzi na juzi ndo jana tu kashinda. Kwa hiyo zikapata nafasi moja kwa moja kuingia kikosi cha kwanza. Lakini Yanga binafsi wanategemea sana namba 10 ambao wapo kama watatu ambao wanacheza Pacome, Maxi na Aziz Ki. Wanaibana sehemu ya katikati, wanatengeneza mashambulizi ambayo yanasababisha kwamba wakina Mzize, wakina Musonda wapate magoli. Kwa hiyo tegemeo lao kubwa sana ni sehemu ya katikati ya uwanja.
Yes, hiyo ni Dar es Salaam Young Africans Simba Sports Club. Ni kwa namna gani ambavyo wanakwenda kuiendea michezo hii ya CAF Champions League ambako mnyama atakuwa kule Cote d'Ivoire au Ivory Coast, lakini pia Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi majira saa 1 kamili. Mimi ni Adolf Matuta na hii ni Rabbi Sports.